Nikajua mi wewe unajua contract yangu hakuna mbuzi, naongea tu kwa akili yangu. Wewe unajua mi contract yangu hakuna mbuzi, tena unaniambia nitoe nguo yangu nilitoka nayo Kenya niende kwa mbuzi, ambapo mbuzi mnafaa mnunue viatu za kuenda kwa mbuzi. So nifai nikienda kwa mbuzi, manake nikitoka huko ni lazima nikuje kuoshaosha miguu, manake huko vumbi imejaa. Tena nguo nitumie yangu kuenda kwa mbuzi. Nikasema siwezi na nikanyamaza, sikumjibu.
So guys, welcome back to the Ivano TV na guys, leo tuko na guest na ako Saudi Arabia na kazi yake ni kuangalia mbuzi na anapenda kazi yake sana na nataka atuelezee story yake. Kwa hivyo Sara, tuelezee wewe ni nani, ulikuja lini na uko wapi, unafanya nini?
Mi kwa majina yangu naitwa Sara Wangui. Nilikuja Saudi Arabia last year mwezi wa 9. Nikakuja tukafika Riyadh, nikajua nitafanya town, lakini nikakuja ushago. Niko Riyadh pahali kunaitwa Sanya, ambapo ukiingia gari saa 4 utafika saa 2 ya asubuhi, saa 3 ya asubuhi. Niko mbali kabisa. Sasa wakati nilikuja
Ukikuja,
na
endelea.
sasa wakati nilikuja mi nilijua nafanya kazi ya nyumbani, lakini mambo ikakuwa tofauti. Nimefika kwa familia, walinikaribisha vizuri yenyewe, hata ile gari ilikuja kunibeba ilikuwa ni gari ya mzee kubwa. Wakanikaribisha vizuri, nikapelekwa pale wanaita madrasa, nikapewa chai, nikatulia, nikaambiwa nirudi nikuje kulala, nikalala, nikaamshwa kama chakula imeiva, nikaambiwa chukua ukakulie kwa room. Room yangu haiko karibu na nyumba yao, nyumba yao iko mbali, lakini mi niko nyumba ya nje kwa ufupi. Room yangu iko nje, lakini si nje ya compound, nje tu. Sasa wakati nilikuja wakanikaribisha vizuri. Niko familia ni kubwa, huu mzee ako na watoto 9 na wasichana wawili wameolewa, mmoja ndio ameolewa hapa karibu, mwingine ameolewa huko Riyadh. Lakini sasa hao vijana mmoja ndio hayuko, sita wote wako, watatu wako na bibi, watatu hawana bibi. Bibi wanaishi juu, nyumba ni moja tu, lakini bibi wako juu na nyanya yuko chini. Sasa mi nafanya kwa huyu nyanya, nyanya yuko chini. Wakaza mwana watatu wako juu, lakini chakula inapikwa pamoja, watu wanakula pamoja. Sasa baada ya kukaa mwezi, ukiwa hapa mbuzi haziko karibu vile, yaani compound ni kubwa, ziko mbali kidogo. Sasa mi nilikuwa naona mbuzi, lakini kuna mzee nafikiri huyu mzee ni kama Mpakistani, alikuwa anakuja asubuhi anazipatia chakula na anaenda. Alafu ikifika saa 10 tunaenda mi na huyo nyanya tunaziwekea maji. Kuna hii chakula wanapea mbuzi hii kama hii ngano, ngano tu kama ile ya Kenya yenye haijasiagwa. Sasa mi tunaenda na nyanya tunaipatia. Nafikiri ni kama waliangalia wakaona hapa kwa huyu nyanya hakuna kazi kubwa. Maanake wakati nilifika na kule kwa ofisi yetu alipewa masharti ya mfanyikazi. Maanake inaonekana yule alikuwa mbeleni alikuwa amepewa kazi mingi sana. Sasa mi nafanya chini juu, wakaza mwana wako ni juu. Kama mkaza mwana atanihitaji atanilipa mimi, nitamfanyia. Sasa baada ya mwezi ndio nikaambiwa sasa utakuwa unaangalia mbuzi. Wakati huo mbuzi zilikuwa 9, hazikuwa na watoto, mbuzi moja tu ndio ilikuwa na mtoto. Sasa huyo yani hizi mbuzi ni za kijana huyu mzee, huyu mzee anampaka ngamia. Sasa akaniambia nitakuwa naangalia mbuzi na nafanya kwa mama. Yaani ilikuwa tu ni kama manake mbuzi si mingi, ilikuwa ni ile tu naenda napatia chakula narudi. Naingia kama ni mekesa nafanya kwa mama mekesa.
Nakuja natulia kwa hapa kwa room. Lakini wakati nilikaa, huyo mzee akaanza kuongezea mbuzi basi. Mbuzi zikaanza, akienda akikuja anakuja na mbili. Na nikiwa niko hapa, mbuzi zilikuwa kuna mbuzi ilikuwa hapo, mbuzi zipate mimba, mbuzi zikakuwa na mimba. Akaongeza mpaka mbuzi kubwa yenyewe zikafika mbuzi 13, zote zikabeba mimba. Sasa wakati zote zilibeba mimba, zimelea mimba, mimba imeendelea ikakuwa kubwa. Mwezi wa tatu, kulingana na hiyo mbemberu ilikuwa hapo, wacha niite mbemberu kikwetu Kenya sasa. Si kila mbuzi ilipata mimba kwa muda wake. Sasa baadaye ndio mimba ikakuwa kubwa, mwezi wa tatu moja ikaanza kujifungua. Sasa kazi hapo ndio imekuwa ngumu, manake mbuzi inazalishwa kama mwanamke vile unaenda hospitali kuzalisha mbuzi. Naenda huyo mzee anajua, akishika hivi anajua mbuzi imebakisha siku ngapi mtoto azaliwe. Akishika hivi anajua mbuzi imebeba watoto wangapi kwa tumbo. Na mimi akanifundisha, niambie, unaona hizi tatu zilikuwa mimba ni kubwa zenye alikuja nazo sasa. Sasa akaniambia ukishika hivi utajua kama mbuzi imebeba watoto wangapi. Na mimi kwa sababu huyu nyanya ni nyanya mzuri, isipokuwa mkaza mwana mmoja ni mbaya.
Yaani huyu mzee saa hizo unajua Kiarabu vile anakufundisha ati kama mbuzi iko na mimba utakuwa unaangalia imebeba aje.
Sasa ni
Saa hizo unajua Kiarabu.
sijakupata.
Saa hizo unajua Kiarabu.
Kiarabu sijui, lakini kitu ya kwanza nilijua mbuzi inaitwa ngana. Sijui Kiarabu na hao hawajui Kizungu. Kwa hivyo hapo mikono ndio inatembea, mikono ndio inatembea.
Okay.
Hakuna mwenye anaelewa Kizungu hata moja. Hao wanajua come, hata ngoo hawajui. Wanajua how are you, waambie fine, basi hawajui chochote. Lakini huyu nyanya ashakuwa, mi ni Mkenya wa tano kukuja hapa. Yeye ashazoea kuongea na sign. Hata kama anakwambia kuku anakufanyia hivi, najua nenda ukatoe kuku kwa friji. Yaani yeye amezoea. Sasa akaanza kunifundisha. Sasa na mimi pia nilikuwa nataka kujua, manake nikienda nyumbani pia nitakuwa niko na mbuzi na nitakuwa niko na ng'ombe. Sasa mi nikaanza tu kujifundisha, manake huku kwa huyu nyanya kazi mingi hakuna. Nikaanza kujifundisha polepole. Sasa akiangalia anaona, ananiambia hii 2 rion or 3 rion baby come. Alikuwa ananiambia hivyo baby come, namwambia ni sawa. Haya, mi nangoja hiyo siku, na unajua yeye ni polisi, anaendanga mbali kazi. Kwa hivyo hapa nabaki na nyanya, na nyanya ni mzee, na hao vijana wengine pia wote wanaenda kazi. Wakaza mwana sasa nadili na huyu bibi na bwana, bwana hayuko, nabaki na bibi, na bibi saa ingine anaenda kwao. Sasa inabidi ni mimi na mbuzi zangu. Sasa mimi nikawa naendelea hivyo, kama amekuja pengine ananiambia unaangalia hapa, ananionyesha sehemu ya kuangalia mbuzi kama iko karibu kujifungua, anionyesha ukikamua, ukiona inatoa tu maziwa kidogo, unajua siku 2 siku 3 mbuzi inajifungua. Haya, ukiangalia sehemu ya mbuzi utaona imening'inia, utajua iko karibu kujifungua. Nikamwambia sawa. Sasa mi unajua mi nalala hapa, lakini nikilala akili yangu iko kwa mbuzi. Sasa nalala naenda, nikisikia tu, nikiangalia tu, akiniambia siku 2 ama siku 3, nakuwa macho naangalia, naenda. Either mi nilikuwa naomba Mungu sana ijifungue mchana kuliko usiku. Ni usiku na huku kuna giza.
Alafu huyo mzee, huyo kijana anajenga nyumba yake, kuna giza na unajua huku hakuna security ile yenye unawekewa ya wanaume. Manake ukiangalia hapo wanaume wanajenga, ukiangalia pale wanaume wanajenga na hakuna fence. Sasa ile na unajua wakati huo wanajenga usiku, wanajenganga mpaka usiku, unasikia tu na unaangalia pale unaona. Sasa usiku nikawa naogopa sana, nasema sasa Wapakistani wakinishika hii usiku nitapigia kelele nani? Naomba Mungu sana. Sasa mchana na saa hiyo unajua wakati huu ni ile mwezi kulikuwa na baridi nyingi kabisa. Kwa hivyo mtoto akizaliwa usiku, kuna kakitu nilijenga, kakitu ya mawe. Hizi block za huku nimeshikanisha block tatu, nimejenga kona hivi. Sasa hiyo kona iko na mlango, kona yenye inaweza kuingia ndama kama tano ama sita ya mbuzi, ndama tu sita ama tutano. Sasa naenda ikijifungua usiku na ingojea, nakuja hapa nangojea, na ujue huku kwetu pia kuna umbwa, sijui inatokanga wapi. Kwa hivyo mpaka ukue macho, kuna mpaka umbwa inatoka manyumba huku. Yaani huku mwanamke ukikuja huku kama hujajizuia, hata kupata wanaume ni rahisi, manake uko wazi. Uko wazi kabisa, huku kuko wazi. Ukiangalia huku kuko wazi, huku kuko wazi na watu wanajenga. Yaani ni sehemu yenye watu wanakuja wanajenga, na watu wenye wanajenga huko wanajenga mpaka usiku. Na kama hao vijana wa hapa kwangu wote hawako, niko tu mimi peke yangu na huyu nyanya, na nyanya ujue ako kwa nyumba. Ukiangalia nyumba vile iko kubwa, hata ukipiga nduru nani atakusikia? Hata hapa nikipiga nduru hakuna mtu wa kunisikia. Mtu wa kunisikia ni huyu jirani yuko hapa karibu, si hao wangu. Sasa nikawa nikienda mbuzi ikijifungua naenda nachukua, na ngojea mwanzo na ngojea kama dakika 10 irambarambe imalize, niende nichukue ndama nimuweke asubuhi. Lakini naye nikaomba Mungu, mbuzi nyingi zilijifungua mchana, mbuzi nyingi zimejifungua mchana. Na ujue hapo kuna ile itajifungua watoto tatu, hakuna hata moja imejifungua moja, ni watoto tatu, watoto mbili. Na hao watoto mbuzi kama mbuzi mbili zilijifungua watoto wawili, mmoja akafa, ikabaki wawili, na huyo mbuzi akakufa. Sasa hao watoto unajua wamebaki bila mama. Sasa ikajifungua kama mbuzi sita, huyo mzee hayuko. Baadaye mzee akakuja akaangalia, akaniambia umefanya kazi nzuri, mbuzi zimezaa vizuri. Na yeye hata hajui ile kazi mi napitia usiku na hiyo baridi, na anataka ndama zake zikuwe pahali pazuri, zisishikwe na baridi. Mi nikaendelea hivyo, mbuzi zikajifungua zote. Sasa wakati zimejifungua zote, kumbuka niko na watoto watatu hawana mama. Sasa hawa watoto hata ili vile sijakuwa tayari kuchukua hiyo chupa yenye nilikuwa naipatia maziwa. Sasa hao watoto, huyu mzee akaenda akanunua maziwa, kuna maziwa hii ya mbuzi. Sasa kazi ilikuwa hapa, kila usiku hizo mbuzi lazima uzifungie, jioni lazima hizo ndama zisilale nje, uzifungie, uzishike zote zote, mbuzi zote ndama zimekuwa 22. Hao watoto wa mbuzi sasa ni 22. Kwa hizo mbuzi 13 watoto ni 22. Sasa hao watoto unachukua unawaweka hapo, unawafungia. Kuna sufuria pia kubwa hapa, unachukua unaweka, unawafungia na uwafungie vizuri, manake mama yao anaweza panda juu akakanyanga ile sufuria ikajifunga, wale watoto wakafinywa pale ndani. Kwa hiyo kibarua itakuwa ni kibarua yako we mwenyewe. Na mimi nilikuwa naomba Mungu sana, manake mimi sijamsahau. Naambia Mungu tenda miujiza. Au watoto wa hizi mbuzi wote, sitaki hata mmoja akufe, nataka wote wapite, ndio huu mzee hawezi kuaibika. Maanake ni kama unajua tena mimi niko mgeni mgeni, sasa hapo niko na miezi kama 4 hivi, niko na miezi 4 miezi 5 hapo. Mimi nikaendelea tu, nikaendelea na kulea. Ameenda ameleta maziwa 25 kg.
Asubuhi naenda nazinyonyesha kama mtoto, nashika huyu au watoto watatu na wanyonyesha, wananyonya chupa, wananyonya hiyo chupa, wanamaliza maziwa, narudi. Sasa nikirudi huyu nyanya aone huyu amechoka, aniambie usipige meke za leo, piga kesho, nikuje hapa nilale. Niende saa 7 niwapatie tena maziwa wanyonye tena nirudi. Ikafika pahali mpaka huyu nyanya ananiambia sasa, zile nguo zako ulitoka nazo Kenya ndio utakuwa unaendea kwa mbuzi nazo, ukirudi unatoa unavaa hizi zenye tulikununulia. Nikamwambia ni sawa, na ujue pale mbuzi zishagunia kunia, pia kuna vumbi ya vile ile mwanzo ile mbuzi zikiruka ile vumbi inaniingia. Sasa mi nachukua maski navaa na socks naenda na hizo socks sitaoshea kwa ule nyanya, manake anasema iko na ile vumbi ya nini iko na ile vumbi ya mbuzi itaziba nini, itaziba ile mashine iharibike. Na mimi kwa vile hapa nilipata hapa kuna beseni, nilipata kuna sabuni, yule mwenye alikuwa kwa hiyo room alikuwa anatumia, na nikapata pia ndani kuna kamba imefungwa. Sasa kwa akili yangu hakuna hata siku moja nishaimwambia nataka kuosha nguo zangu na mashini hiyo yake. Kwa akili yangu nikajiuliza, kwa nini hapa kuna beseni? Kwa nini kuna kamba? Na maana yule alikuwa hapa alikuwa anafanya nini? Anaosha nguo zake hapa na anaanika hapa. Akili yangu nikaitumia hivyo, nikaona hakuna haja nichukue nguo zangu niende kule nioshe, niende kule ati nianze kuosha manguo. Nikasema siwezi, na mpaka leo sijawahi kuuliza ati niende nioshe nguo kwa hiyo mashine. Mi naosheanga nguo zangu hapa. Sasa wakati nyanya alikaa hivyo, na mi nikajua mi, wewe unajua contract yangu hakuna mbuzi, naongea tu kwa akili yangu. Wewe unajua mi contract yangu hakuna mbuzi, tena unaniambia nitoe nguo yangu nilitoka nayo Kenya niende kwa mbuzi, ambapo mbuzi mnafaa mnunue viatu za kuenda kwa mbuzi. So ni fine nikienda kwa mbuzi, manake nikitoka huko ni lazima nikuje kuoshaosha miguu, manake huko vumbi imejaa. Tena nguo nitumie yangu kuenda kwa mbuzi. Nikasema siwezi na nikanyamaza, sikumjibu. Unajua tena kitu nimegundua kwa hawa watu wangu, hata huyu nyanyangu, bora usimjibu, niambie tu yeye. Sasa niambie sijui umefanya nini eh. Hata niwe sikufanya nakubali. Sikataangi nimwambie hapana, namwambia tu yeye. Mi nikajua sawa, naenda na hiyo nguo kule, namalizana na ile ndama. Kama imepata maziwa ndio nakuja natoa nafaa ingine. Kama haijapata maziwa namaliza kule asubuhi, naenda napika chai yangu, nakaa chini nakunywa, namaliza, naingia mekesa, nafanya mpaka akanizoea, akawa hata aniulizi mambo ya nguo, hata kuniambia sijui unajua unanuka mbuzi. Nilikuwa najiuliza kwa akili yangu, kwani hizo mbuzi nanuka nilikuja nazo kutoka Kenya ama ni za hapa? Nikienda nikirudi ananiambia unanuka mbuzi. Na mimi simuulizi, namwambia tu eh, nanuka mbuzi. Mimi nilikuwa nakubali, namwambia eh, ati hiyo nguo usikuje nayo hapa, unatoa unavaa ile ya hapa, unatumia ile ya Kenya. Na mimi nguo zangu za Kenya nilikuja na dera, hakuna nguo moja imechakaa, ni nguo mzuri. Sasa mi nikaendelea tu kuvaa hiyo nguo, nyanya akanyamaza, wote wakanyamaza. Mbuzi zangu nikaendelea nazo, nazipatia maziwa, ikaisha. Tena akaenda akanunua nini maziwa ingine kilo 50. Sasa mwezi wa tatu mpaka imeisha juzi. Hiyo pia nikanyonyesha mbuzi zangu. Hata ukiona hizo mbuzi ni kubwa kushinda zile zenye zilikuwa zinanyonya mama yao. Nikanyonyesha mbuzi zangu mi zikakuwa tu vizuri na zimekuwa kubwa. Hata mama yao sahii wako na mimba kwa na miezi ya kuanza tena marathon ya pili. Sasa sijui kama itakuwa hivyo hivyo ama ni vipi. Sasa hizi mbuzi mi nazipenda sana, sizikatai. Ile kitu yenye mi roho yangu haitaki ni kondoo. Kuna kondoo kama saba ya kijana, kuna kijana mwingine pia ako na kondoo, lakini hizi kondoo mwanzo wakati unaenda kuzimwagia chakula dada yangu, karibu zitakuangusha.
Yaani kweli mtu akikutukana kondoo mwachie Mungu, manake kondoo haisikii. Mtu akikwambia we ni kondoo, mwachie Mungu, kondoo haisikii. Sasa hizi kondoo wakati unaenda unajua mimi chakula ile nyasi najifushia, lakini ile chakula ile ngano ngano mpaka niende niziekee, niingie ndani niziekee. Lakini nakwambia kitambo ufikishe hiyo chakula pale usimwagie. Kama una balance, yani napiga kelele kabisa ndio ziondoke, manake zinakuja kukuja, hata zinaweza kuniangusha. Sasa mimi bado nang'ang'ana hivyo dada yangu, hao watu wangu isipokuwa wakaza mwana mmoja ndio mbaya. Na unajua huyu nyanya yeye ajuangi, mi najuanga mwanzo huyu mkaza mwana mmoja akiwa jikoni, mi nasikianga tu, yaani nasikia tu nitoke, lakini huyu mkaza mwana mmoja ni mbaya. Si wote utapata kwa hiyo nyumba wakuwa wazuri, lakini ni ile ubaya hawezi kuonesha nyanya yake, mama yake. Manake wakati nimeingia kwa hii familia nimeona huyu mama ako na pawa kubwa kushinda hata bwana, kushinda hata watoto wote, kushinda hata wakaza mwana. Yaani wakaza mwana wake wako nyuma yake. Sasa huyu mama hata kama ananifanyia vibaya mimi, lakini huyu mama hajui na mimi sisemangi, manake najua contract ni miaka 2 na nitamaliza niende nyumbani. Kwa hivyo haina haja nimwambie huyu nyanya aone kama namgonganisha, siwezi. Mi akiniambia lete hii, mtu amekuja kupika mwenyewe, lakini ni kama wewe ndio unapika. Lete kitunguu, katakata kitunguu, nipe nyanya, amekaa. Weka kitunguu cha mke, ni wewe. Fanya hivi, weka maji cha mke, weka kuku, fanya hivi, ni wewe. Na yeye amekaa. Alafu akiona hiyo nyanya, utafikiria alikuwa anapika kweli. Anaamka haraka haraka, anaanza kupika. Anaanza kupika. Na mimi nasema we ni mjinga, manake mimi ni mpita njia. Mwingine atakuja mwenye hawezi stahimili haya maneno na atafanya nini? Atasema. Lakini mimi sisemi, manake mimi nimebakisha mwaka moja peke yake, nishavumilia hiyo yote. Sasa wacha ningojee mwaka yangu iishe. Lakini kuna huyu mwenye mbuzi, huyo mama ni mzuri, na yule mfanyakazi atakayepata huyo mama atafaulu. Manake hata hapa kulipwa, mi nalipwa na watu wote. Yaani hii nyumba ni ya kushangaza kabisa. Kulipwa mimi nalipwa na watu wote. Nimekaa nikifikiria bosi wangu ni yule yuko kwa contract. Yeye mkubwa anatoa kitu kidogo kidogo, vijana wote kila mtu anatoa pesa, alafu ndio nalipwa. Yule mwenye kijana mwenye niko naye kwa contract, yeye ndio ananilipa, lakini mimi ni mtu wa kuchangiwa. Sasa kama nimeenda kufanyia mtu mmoja kazi na ananilipa, mmoja anakasirika, kwa nini mimi siendi kumfanyia? Na yeye hataki kutoa pesa, ni mgumu. Sasa dadangu, utamfanyia aje mtu kama ni mgumu? Sasa vita inakuwa iko hapo, lakini mi nishawasoma, wako hapa kwa akili yangu. Kuna siku moja huyu mkazamwana alinikasirisha, nikamwambia kule, I know you mafi kwais, you kwais, you mafi kwais, you kwais. Nikamwambia yote, nikamwambia mi najua yule mzuri na yule mbaya, kwa sababu yeye anataka ile siku ananilipa, naenda nampangia nguo na anipi pesa, ni mshahara yangu ananipatia. Sasa ndio nilikasirika hiyo siku, nikamwambia mimi nyinyi wote kutoka baba, mama, kijana yote, mi ni Mkenya, niko na hii. Unaona hii inafanya kazi kwa hisi niko nayo. Kwa hivyo mi najua mzuri hapa, najua mbaya, najua mzuri, najua mbaya, mtoto mpaka mtu mzima. Kutoka hiyo siku hao watu kumbe ukiwaambia ukweli wanakuogopa. Nikawa nikienda akinilipa mshahara aniambii panga nguo, lakini ile siku anataka nimfanyie, anaenda ananiambia, ananipa funguo wakati anaenda kwao, aniambia ukipata nafasi panda juu nifanyie, namfanyia, na yeye akikuja ananipa, ingawaje ananipa 20 lakini ananilipa, simfanyii bure. Ananilipa. Sasa nashukuru Mungu. Sasa kitu ingine pia inaniudhi, na hii kitu inaniudhi na sijui nitaifanya namna gani. Hizi kondoo Zinafuranga kitu hapa hivi. Unaona kondoo zinafura, mimi za kwetu sijaona zikifura hivyo, sijui manake mimi kwetu sijawahi lea kondoo. Nilikuwa naziona kwa majirani. Sasa zinafura hivi. Nawauliza hakuna shindano, wananiambia hakuna shindano. Wananiambia Sara, unajua shindano ni gani? Ananiambia twende na mama, twende na mama kule, mama mshike, yu mshike, mi cut atoe. Mi nishike miguu, mi ndio nashika karibu na kichwa ndio niangalie. Na huyo mzee naye haogopi, anakata hapo kwenye kumefura hivi, inakujanga inafura kama sijui tuseme, sijui ni ugonjwa gani hiyo, inafura kama vile mtu anaweza kufura hapa alafu ipasuke ufinye. Sasa hao kondoo wanafura hivi. Sasa mimi nyanya ataenda kushika miguu, mi nitashika mkono na kichwa kwenye huyo mzee anafinya, anakata, anafinya, anatoa damu usaa mingi mingi, anatoa, anaosha, anasindiria chumvi mingi, anaweka chumvi nyingi kabisa ndio iweze kupona. Sasa jana waliniambia tuende, nikajiuliza niende ama niwache. Nikafikiria, nikauliza contract imebakisha siku ngapi? Nikachukua simu yangu nikapiga hesabu, wacha niende tu. Nikaona hakuna haja, wacha niende niweze, nikashika, haina shida. Kitambo ingine ingojeke nitakuwa nimebakisha miezi 6. Kitambo ingine ingojeke nitakuwa nimefika Kenya. Kwa hivyo haina shida. Mimi nikaenda, unajua wananiambianga Sara kwa hisi, lakini hawajui kichwa yangu inagonga wapi. Manake mimi sikasiriki, siongei na mtu vibaya, hata kama umeniudhi nakwambia eh. Ameniambia umechota maziwa, namwambia eh, nimekunywa, na hata kama sijakunywa. Ananiuliza umefanya hapa? Eh. Hata kama sikufanya nasema eh. Yaani kila kitu nakubali. Hata akienda kule apate mbuzi zimekunywa maji zimemaliza, kwa sababu sasa hivi hapa ni kali. Aniambie hukuweka maji, sikatai, na niliweka maji mbuzi zikakunywa. Namwambia tu eh. Sasa ni kama huwa anakaa chini anashangaa, anauliza huyu mwanamke kichwa yake inakuanga mzuri ama inakuanga mbaya? Mbona hakuna hapana eh. Lakini mimi najua nilikuja, mimi haja yangu ni pesa, nipate pesa nirudi. Unajua tena hao watu ukibishana nao, ukianza kumwambia kubishana si vizuri, atakuwa kila kitu anakusingizia tu. Kitu ingine hapa chakula ni mayai. Nilifika tu mimi, unajua kazi za nyumbani mimi nishazifanya sana, nimefanya hata kwa Waarabu Mombasa, nimefanya kwa Wahindi. Kazi za nyumbani mimi kutoka nikiwa mtoto nimefanya sana. Sasa wakati nilifika nikaona ile kitu kikubwa hapa kwa hii nyumba ni mayai. Wanapenda mayai kuliko nyama, wanapenda mayai kuliko kuku. Sasa hiyo siku nikafika nikaona wanapigania mayai. Nikajua na mimi nitakwambia sikuli, lakini nitakuwa nakula. Hutaamini. Mimi wakaniuliza, wakapika, si wanagawanya? Nikamwambia mimi sikulangi mayai, najikunanga. Haya, ukuli eh, unajikuna eh. Wanakula hata sisikii kitu. Mayai Kenya iko mingi na hata haina kazi. Tena zimejaa. Nikamwambia sikulangi. Haya, wanapika tena, ni kama huyo nyanya anafikiria kusema sikuli, sasa kumpatia kula. Wanajua mpaka leo sikuli mayai, lakini wakiondoka sisi na zimejaa, hazihesabiki. Nachukua naweka kwa maji napika, lakini wakiwa wako wakiwaambia sikuli, wakiwa wako hapa sionjangi, nawaambia sikuli, lakini wakiondoka tu naweka kwa maji mimi nakula. Hata kama niliona mayai ni kama vita, wanapika mayai saba, ni kama wanapigana, yaani watoto mtu anakuja watoto hao kaza mwana anachukua mbili anaweka kwa maji anachemsha, wanapigania. Na mimi kwetu mayai ni nawaambia sikuli, lakini wakiondoka mi napika na kula tena, napika tatu, niko na friji yangu hapa nilipewa, napika tatu ama naweka kwa friji mbili na zingine na nakaa nazo nakula.
Stori yangu iko hivyo, lakini bado mbuzi niko nazo. Sahii niko na mbuzi 35 na ziko na mimba, mbuzi 12 ziko na mimba. Kama itazaa, kama itazaa mara mbili, kama niko sijui, Mungu ndio anajua. Stori yangu iko hivyo dada yangu.
So watu wangu, umesikia story ya Sara ambaye yuko Saudi Arabia. I hope ame encourage mtu pale. Maybe kuna mtu amekuja akapata mbuzi, usi give up. We angalia mbuzi, within 2 years utakuwa umemalizana na hiyo kazi ukarudi kwenu, vile tu Sara ametuelezea hapa. Kwa hivyo tutarudi tena na part 1 na part 2. Tuko na part ya wifi na tuko na part ya Sara, kwa nini aliamua kukuja Saudi Arabia. So hizo part zingine tutazifuatanisha. Wacheni tumalizie hapa. Sara, hebu sema maneno za mwisho.
Mi kitu ningetaka kuambia mtu mwenye anatoka Kenya, mwenye ako Saudi Arabia, kama unajua contract yako ni ya 2 years, miaka 2 peke yake, usigive up. Ukipewa ile kazi yenye utapewa ifanye moja. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu mzee hata kuna vitu nyingi bado hata sijaongea. Manake huyu mzee akikuja anaangalia mbuzi zake, anatoa 50 ananipatia. Yaani anaangalia hizo mbuzi anatoa 50 ananipatia, bado pesa zinaongezeka. Anaangalia ananipatia. Alafu hizo mbuzi, ngoja kesho naenda kupiga picha, utaona vile zinadandia. Mbuzi zinapandanga mpaka kwa kichwa yangu, nashindwa nitatembea wapi, manake zinajua mama amefika. Kwa hivyo kama utakuja upate usiogope, fanya kazi, Mungu akubariki kwa kazi ya mikono yako. Kutoka Kenya ni mbali mpaka hapa. Ukipata mbuzi, fanya kazi hiyo ya mbuzi, bora asikupatie kazi mingi sana. Lakini mi sioni kama ni mbaya kupata mbuzi ufanye kazi ya mbuzi, si mbaya. Bora pesa bwana. Na contract ni miaka 2, si mingi, unamaliza unaenda kwenu. Eh.
Kwa hivyo guys, tutamalizia hapa na tutarudi na part 2 na part 3. So bye bye. Sara, bye bye.